Tunavyosema mfuko umeelemewa ni kutokana na pattern ya kimataifa ya magonjwa haya. Miaka 5 iliyopita tulikuwa tuzungumza habari ya uviko. Leo hii mgonjwa wa uviko sisi tunatoka kwenye vituo tunafahamu kimuingiza ICU kwa siku tunalipa 500,000. Kuna watu wamekaa mpaka mwezi mzima huko ICU. Gharama kama hizo. Leo hii tukizungumza habari ya moyo, kwa ujumla wake magonjwa kubadilika kwa pattern kutoka kwenye communicable diseases kwenda non communicable diseases. Tayari tunaona shift ya financial burden, sababu haya magonjwa kuyatambua kwa maana vipimo vyake ni vya gharama sana, lakini pia ukishayatambua dawa zake na matibabu yake ni ya gharama sana.
Lakini mimi kwa mawazo yangu nadhani kwamba premium inayotolewa pengine ni ndogo kulingana na matumizi yanayotumika.
Tunapoweka wategemezi ambao ni wazazi wetu, mara baada wanapofariki hatupati mwongozo sahihi. Sasa badala yao tuwaweke kina nani? Tumweke mjomba, tuweke mama mkubwa, tuweke binamu.
Lakini approach tunayoitumia kupambana na udanganyifu, mimi naona is very aggressive, very aggressive unapokuja kwa upande wa mtu ambaye ni mnufaika anaumwa sasa hivi.
Ile bili inayotoka pale huwezi kuilinganisha na mchango wako. Zile ni hela za wenzio ambao hawaugui, ndio ambazo zinatumika pale. Kwa hiyo vitendo vya udanganyifu vikiwa vimezidi, mfuko utakwisha tu.